Ba Kasim Kiduku champion, tuambie kesho, baada ya Tanzania kukukosa muda mrefu kwenye ringi, hatimaye kesho unarudi kwenye knockout ya mama, tuambie ni nini utakuja kuwa surprise nacho wa Tanzania?
Kikubwa tumejiandaa vizuri na fight na ni muda mrefu sijacheza Tanzania, umeona, lakini napenda kuwahakikishia Tanzania wenzangu kikubwa dua zao, na mimi naamini kwa uwezo wa Allah nitafanya vizuri na nitaonyesha mchezo wa tofauti na siku zote walivyonizoea.
Okay, asante asante DJ, muda unazidi kuyoyoma.
Kwa hiyo wakae tayari kwa mchezo mzuri ambao tutaonyesha kesho inshallah.
Without wasting any time, please get to close and face off each other.
Mpinzani wako anaonekana kama anakujua sana, kwa sababu wamesema wewe ni bondia wa historia, sio kwa sasa.
Mwangaliane, sogeleaneni hapa mbele, sogeeni kwa hapa mbele, Face off. Wanaangaliana, anasema kitindo tunaendana.
Whatever vyote tutakavyoongea, lakini siku hiyo mikono ndio itaongea kesho panapo majaliwa, lakini mimi naamini nimejiandaa vizuri na yeye pia akajiandaa vizuri, kwa hiyo tutaonyesha mchezo utakao kuwa bora zaidi.
Kinywele style kidogo kama zinataka kuendana, wote tumeshika viuno. Kesho itakuwaje? Nani atamchapa mwenzake? Hata rangi, mimi mwekunde, wewe mweupe, lakini tutajua kesho itakuwaje.
Tutegemee milioni ya mama, milioni 10 ya mama ikipanda gari kuelekea Morogoro.
Asante sana. Uzito wao Bwana Gulu Kalolo
Mama kawaponza hawa.
Mama
ameruka na
Kawaponza.
kwa nini kawaponza?
53.6 na Gomez kutoka Ufilipino 53.4.
Milioni 10 itatoa watu damu ya Mungu.
Uzito ni bantam.
Unatuambia mama kawaponza na milioni 10 itawatoa damu.
Kwa hiyo pigano lipo, wanalimana kesho.
Kwa maana wewe mama kusema milioni 10 itakuwa mezani ndio kawaponza wapinzani.
Sikia huku wasiwasi. Naam.
Nasema kwa uwezo wa Allah milioni 10 tutaichukua ya mama.
Huyu ndio sasa hivi analibeba kabila la Kisambaa mgongoni. Ndugu yangu, sina haja ya kufundisha namna gani ya kusema.
Na mama kwanza anatupa hamasa vijana wake ili tuendelee kufanya vizuri, na inshallah kesho tutaonyesha mchezo utakao mzuri zaidi
Mwangalie mpinzani wako, waangalie Watanzania, unasemaje kesho?
Cha kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi
na Watanzania watafurahia. Asante.
Twaha, kwa kumalizia, Watanzania hatujakuona kwa kipindi fulani hivi, tutegemee kumuona Twaha mwingine ama tutamuona yule yule Twaha ambaye siku zote tulikuwa tunamuona?
Mungu kwa kunifikisha hii siku ya leo, na pia ningependa kushukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion na kampuni yangu pendwa ya Maisha Keshas and Supply.
Nimeongea hapa ila unaona hujanisikia. Nimesema kwamba ninabadilisha formula.
Sina kikubwa cha kuzungumza ila kaka jamaa kazunguka atajichanganya aka.
Inshallah kesho Watanzania wataona mchezo wa tofauti na walivyonizoea. Inshallah.
Twaha,
Ana kakioi.
mapambano yako ya mwisho ya Tanzania hapa, watu walikuwa kama wana mashaka mashaka nayo, yani wana mashaka na huo ushindi.
Ani kaingia kichoo cha kivi kioi.
Maji hapo.
Tutegemee knockout itapatikana kesho ili kuiondoa hilo lote?
Unasemaje?
Huyu jamaa kaingia choo cha kike, yani kilisonga sana.
Tunasema inshallah tutacheza vizuri na mchezo utaonekana, na pia Mungu ataponijalia nafasi ya kupiga KO nitafanya finishing.
Sasa kwa sababu wasiwasi wewe Kisambaa pia unakijua. Okay.
Yeah, asante.
Asante sana.
Yourself?
The first time to be here?
You've entered the ladies area for you know.
Nope, I've been coming here most of the times.
You understand, eh?
Yeah.
Yeah, okay.
Yeah, sure, man.
What do you have to tell him?
Tell us about your preparation.
First of all, as I've already said that, I thank so much to Mafia Box Promotion for inviting me to attend this fight. It's a great achievement for me to come here in Tanzania several times. And the Mafia Box Promotion, may God bless you. About my preparations, I'm ready for the fight tomorrow.
Anasema hicho cha kike cha kiume ajali vyote tu ni mbio, lakini kesho utaona cha mtu makini kwa sababu amefanya sana mazoezi na mazoezi aliyokuwa anayafanya kule ni karibu kabisa na sehemu ya Bruce Lee hapo anajifunzia kung fu.
And what I can say to people, they should come in large number because I'm more than ready. And the Twaha is a good boxer. He is indeed a good boxer.
Kauli yangu ni moja tu, bora kufa kuliko unyonge.
And I want to borrow something, some other ways that someone said, if you want to be a champion, face the champions.
Nyuma mbali, mbele mbali, hakuna mtoto mdogo apungue mandazi, wote watu wazima. Wewe mwanangu, umefanya mazoezi, nimefanya mazoezi.
So I'm here in Tanzania to face the champion.
Kazi unayo mboi.
And I'm so sure that tomorrow it will be a great day.
Mzungu. Mzungu.
And tomorrow it will be a tough day. But by the end of the day, I want to take the day and I want to carry the fight.
He's talked a lot of words. He said, going back is far, going forward is too far.
I want to win tomorrow.
Eh?
You said Twaha is a history boxer.
And the man fights to the death. So
Why?
Yes, yes.
tomorrow my friend is going to kick your Yeah, so that was it.
I'm saying that I've said that Twaha is a history boxer and a history maker because I've watched so many fights for him. Whenever he is in the ring, he also makes sure that he has to make his record on top.
Au tumeshaelewana? Vizuri kabisa.
He doesn't want to lose the fight.
Haya, tunyanyue mikono juu, shughuli ipo siku ya kesho.
So that's why I've said that Twaha is a boxing record keeper.
Asante. Asante DJ Washeshe.
So he doesn't want like to lose the fight all the times.
Oh, okay, thank you.
Sure. You're welcome.